Niliagiza fundi wa umeme. Alikuja?
Hapana, hakuja.
Okay. Toka Bofro amefariki sijapata kijana mwingine kuangalia mifugo yangu. Hamna shida, lakini kuna kitu kimoja ninakiwaza sana na kinachanganya kichwa changu. Ni muda mrefu sasa tuna mtoto mwingine. Yovita sasa anaenda kuwa mtu mzima. Sasa sijui hapa tunafanyaje, sijui kuna nguvu za kichawi au ningejaliwa walau nipate hata mtoto wa kiume. Sina mlinzi ujue.
Hilo wazo ni zuri sana.
Kuna wazo linijia ile siku Bofro amegoma kuzikwa. Nilimtuma Ugisa kwa ajili ya kufata mganga, lakini anajua alimtoa wapi. Kuna mganga fulani anaitwa sijui Ongeyonge, sijui.
Yongo Yongo.
Yeah. Yongo Yongo. Sasa yule nadhani anaweza kutusaidia kwa sababu ile kazi aliyoifanya siku ile haikuwa kazi ndogo. Kwa hiyo nadhani tufanye kwenda kama ikiwezekana kesho mchana nikishatoka kuonana na Ugisa pamoja na vijana wake, nataka twende huko kwa Yongo Yongo.
Sawa mume wangu.
Okay, maana nimewasana Yovita yuko njiani anakuja, ngoja niwahi ili niweze kumwandalia chochote, sawa?
Hamna shida mume wangu.
Sengengeleyo ae mawengeleyo kinyamulima, sengengeleyo ae mawengeleyo kinyamulima, tingira tata iya ya sengengeleyo kinyamulima, tingira tata iya ya sengengeleyo kinyamulima, tingira mawa iya ya sengengeleyo kinyamulima, tingira. Tingira mawa iya ya sengengeleyo kinyamulima, tingira tata iya ya sengengeleyo kinyamulima, tingira mawa iya ya sengengeleyo kinyamulima, sengengeleyo ae mawengeleyo kinyamulima, sengengeleyo ae mawengeleyo kinyamulima, tingira tata iya ya sengengeleyo kinyamulima, tingira mawa iya ya sengengeleyo kinyamulima, tingira tata iya ya sengengeleyo kinyamulima, tingira mawa iya ya sengengeleyo.
Ndo kwa mganga Yongoyongo.
Tawile mganga.
Mmeletwa nini? Semeni shida yenu niwasaidie.
Mganga, tuna shida na uzao. Tuna miaka takriban 20, tunaye mtoto mmoja tu. Sasa na yeye ana miaka 20, tunahitaji kupata mtoto mwingine. Na kwa vile uliwahi kunisaidia, naamini hata hili utaliweza kwa gharama yeyote ile
Mmefika hapa ndo kwa mganga Yongoyongo. Kila shida huwa inatatulika.
na kwa masharti yoyote yale, ili mradi tu nipate mtoto. Itapendeza sana kama atakuwa wa kiume.
Mmefika hapa ndo kwa mganga Yongoyongo. Kila na shida inayokujaga kwangu huwa inaisha. Umesema kwa masharti yoyote na kwa gharama yoyote,
Naam. Pesa sio tatizo.
na masharti sio tatizo. Umemaliza?
Yes.
Sawa. Leta mkono wako, shida yako imeisha. Sogea.
No.
Sasa kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio.
Katika uchunguzi wangu nimegundua mke wako kuna vitu vizito vimemshikilia.
Ndio. Okay.
Umeona? Yaani kuna nguvu za giza zimening'inia kwenye kizazi, yaani zimefunga kamba, zimening'inia, kwa inakuwa ni ngumu kupata mtoto.
Yes. Okay.
Sasa cha kufanya, itabidi mke wako nibaki naye hapa.
Yes. Bewe.
Kuna dawa ambazo natakiwa nimfanyie usiku wa manane, tena akiwa kama alivyozaliwa.
Mganga, nadhani nimekuambia kwa masharti yote yale, lakini sio kwa mke wangu. Wewe sema kwa gharama yoyote ile utapewa pesa, lakini sio kwa mke wangu.
Umeijua eh?
Naijua.
Basi sawa. Sasa dawa hii hapa, hakikisha unapofika muda wa chakula anaweka kwenye chakula, muda wa chai anaweka kwenye chai.
Ndio. Sawa.
Ndani ya siku 7 utayaona majibu, na ukishafanikiwa nileteni milioni 7.
Sawa. Ndio. Hakuna tatizo.
Mimi naishi hapa, nateremka chini, sina magu nayo.
Ninayo.
Tutawasiliana, sawa?
Haya, siwezi kusahau.
Usinitenge mwenzio.
Haya, haina shida.
Okay, bye.
Haya.
Ila mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Naona umerejea manyumbani.
Na ndo naelekea kucheka watoto wangu.
Aisee, karibu sana bana.
Asante, unaelekea wapi?
Mimi naelekea hapo M-Pesa mara moja.
Okay, tutaonana.
Karibu sana aisee.
Tutaonana.
Haya haya. Karibu sana aisee.
Wewe binti, umetokea wapi huu mtaa umeshachachamaa?
Natokea shule.
Unatokea shule unapita mtaa kama hii? Hii mtaa wauni wengi mpaka nimeshindwa kama mwenyekiti.
Natokea chuo. Nyumbani huku.
Kwani makini basi, kwani wapi?
Kwa mzee Lutayo.
Kwa mzee pale chini ya bibi fulani Makatama.
Nyumbani babangu.
Ah, pole sana binti yangu. Pole sana lakini kuweni makini huu mtaa. Mimi mpaka jeshi la polisi nimeshaliambia natakiwa limwage karandinga kwenye mtaa wangu. Karanja lipite kila kona. Nenda, Mungu atakusaidia, baba atakusaidia, atakununulia vingine. Haya, nenda mama.
Asante.
Haya, pole sana.
Sawa.
Pole binti yangu.
Asante.
Haya binti.
Habari yako?
Ni nzuri.
Mzima?
Mzima.
Ah, unatokea wapi?
Natokea chuo.
Oh, chuo. Na huku?
Naelekea nyumbani.
Ah, enda nyumbani.
Eh.
Ah, sasa nikwambie kitu.
Eh.
Toka unatokea kule na kucheki tembe yako, muonekano, sura yako, kiufupi nimetokea kupenda. Ninachokuomba, nilikuwa naomba uwe mpenzi wangu na ikiwezekana uwe mke kabisa wa ndoa.
Lakini hadi uje nyumbani wazazi wangu wakuone.
Ah, swala kuja nyumbani kwenu? Hii haina shida. Tambua siwezi kukuoa bila kuja nyumbani kwenu.
Sawa.
Labda kiufupi naomba unisaidie namba yako.
Ma. Ba. Ma.
Wow, wow. Wewe jamani. Wow.
Mama.
Habari za shule mwanangu?
Ni nzuri mama.
Masomo yanaendeleaje?
Yako vizuri mama.
Ila babako katoka kidogo, si muda mrefu anao.
Ngoja tumsubirie. Ba.
Wow. Oh my daughter.
Ba.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Karibu sana.
Asante.
Okay. Hongera, umekuza sasa binti yetu amekuwa. Okay. Vipi uko chuoni, mko vizuri?
Tuko vizuri.
Okay. Vipi mama? Umemwandalia chochote?
Nimemwandalia juisi.
Okay, basi kamlete.
Dadi, kuna kitu ambacho nataka niwaambie wewe na mama.
Ndiyo binti yangu. Okay, kitu gani hicho binti yangu?
Nitawaambia, ni kitu kizuri.
Basi ngoja tumsubirie mama yako aje.
Asante mama.
Kunywa binti yangu. Sasa tumekuza. Sasa binti yangu, umeniambia kuna kitu unahitaji kutuambia mimi na mama Yovita. Tuambie basi, na nasubiria hicho kitu kwa hamu.
Kitu ambacho nataka niwaambie, nimepata mchumba.
Wow. My daughter, umekuwa sasa. Mama Yovita, tumekuza sasa. Huyo mchumba wako ni kabila gani?
Ni Muhaya.
Ni Muhaya. Okay, Muhaya. Okay, tunaweza kumuonaje?
Nitamleta muone.
Kiwezekana hata kesho.
Haya, nitamleta siku yoyote.
Basi hamna shida. Mama Yovita.
Abe.
Sasa binti yetu amekuwa.
Kweli mume wangu.
Tujiandae, gharama ya harusi ni juu yangu. Pesa sio shida. Thank you my daughter. I love you. Okay, all right. Mama Yovita, tuonane mara moja.
Vipi kaka?
Safi kwema?
Shwari kabisa.
Karibu.
Vipi, kuna mtu hapa?
Hamna, karibu tu.
Kwa.
Hey, kaka.
Ah, okay. Mhudumu yuko wapi?
Ah, mhudumu yupo. Au nikuitie?
Nitie.
Nikuitie.
Nitie.
Mhudumu. John, John. Ngoja nakuja.
Ah, brother.
Niambie.
Hivi samahani kidogo nikuulize.
Niulize tu.
Hivi unamfahamu Boflo?
Boflo?
Eh. Hamjui kabisa? Na 64D unamfahamu?
Hapana.
Ah. Nisikia hapa siku za nyuma hapa katikati hapa kama mwezi mmoja miwili hivi, kuna jamaa yule Boflo nasikia alikuwa anafanya kazi ile 64D, aliweza kumnunua hela yake akampiga, akamuua, akapigwa na mwano, wakaweza kumzika bila hatia.
Kwanza we nani?
Naomba nikuambie labda kidogo. Hivi tukio
Wawe chura.
Chura nani?
Wasimama hapo kwanza.
Chura nani?
Tula sasa. Nakuita unaniletea pigo za kiwaki afu huko mtaani kwangu wewe vipi?
Kaka samani, mimi sio chura. Umemuita chura.
Oya kwanza sawa hivi.
Ah.
Watulia sasa mchumba. Leta na kila kitu mapete wewe. Unavaa madhahabu nyama nini wewe una hela humu. Oh, una hela.
Sina.
Oh, tulia basi. Tembea. Oh, tembea. Alafu ni tena wengine mshamba wewe.
Ndani au?
Hapana, hapana. Nimeibiwa.
Tuliza moyo binti, niambie nikusaidie shida yako.
Nimeibiwa njiani kipindi napita mwenyekiti. Yule pale, yule pale, yule pale.
Wewe kijana. Hebu njoo.
Oa vipi?
Vipi kijana? Bwana Yesu asifiwe.
Mimi kubwa shamba.
Huyu ndiye aliyekuibia?
Oh, acha shobo basi, mbona unazingua?
Mbona? Sikia vijana, huyu kijana mbona mkarimu? Hata kwenye tukio lilitokea kwenye mtaa wangu ile la mauaji, huyu alinisaidia sana ni Ah, huyu hawezi kukuibia huyu, namjua huyu kijana.
Tulia basi. Oh, nisikilize basi nina.
Huyu kijana huwa ni mkarimu sana.
Kumbuka mimi na D mbili na P moja, ukijumlisha mimi P D D, msizingue basi. Oa mwenyekiti, mbona shobo, mbona makelele sasa?
Wewe binti, hebu njoo huku.
Oa. Vipi? Kelele kibao. Cha shamba. Sasa hii daftari unaandika historia ya marehemu au? Acha ushamba basi.
Baby, unajua mimi nakupendaga sana.
Acha basi.
Yaani nikikuangaliaga hivi unanichanganya ubongo wangu. Nikikuona kama moyo wangu kanadundaga sana yani.
Acha.
Eh baby, basi ni chumu japo kidogo. Wow. Hewa. Mashallah jamani, mtoto mzuri.
Nafurahi mwenyewe.
Ah, nasikia kama moyo kanadunda ile mbaya yani baby wangu.
Acha we.
Eh, mrembo. Kunywa basi, mbona haunywi?
Nakunywa. Baby, nahisi njaa.
Niambie mama. Usijali. Unataka chakula gani baby?
Nataka chips kavu.
Umepata, usijali.
Asante.
Ngoja nikakufuatia.
Ai.
Haya mama. Kijana, unafanya nini hapo? Maana nimeacha mpenzi wangu hapo. Nashangaa nakukuta wewe.
Kwa hiyo unamaanisha mimi ndo mpenzi wako?
Sijamaanisha hivyo. Kaniagiza chips hizi hapa, nimemletea kwa upendo mkubwa na simu yangu hii hapa na vinywaji hivi hapo. Nashangaa nakukuta wewe hapo. Yuko wapi mpenzi wangu nilikuwa nimemwacha hapo?
Au ndo yule pale?
Ewa, ni yeye. Baby uko hapo? Mashallah jamani. Ah!
Karibu.
Asante, mambo vipi?
Shwari.
Kuna chumba?
Kipo chumba.
Bei gani?
5,000 tu kulala.
5 bwana. Haipingwi, si wazee wa mapema. 5. Hii hapa namba ngapi?
Chumba namba 3.
Ah, umenipa vitu fulani hivi mambo ya ile. Yaani kama feni fulani hivi, yani nimeenjoy ni. Yaani umekamilika nywele ni, yaani umekamilika kila kitu. Kuanzia chini hadi juu mwanangu.
Umeenjoy?
Yaani up down.
Basi.
Ah, nimeenjoy sana.
Asante.
Unajua ile enjoy viache tu mwanangu.
Mambo ya feni.
Yaani kiuno feni fulani hivi, vitu amazing sana yani sijawahi kuona.
Acha. Sema nini? Zamu yako sasa.
Ah, zamu yangu tena nini, tushamaliza mambo yenyewe, nimeenjoy kinyama yani Mambo mengine.
Zamu yako ishaisha.
Zamu yangu tena.